Sasa hivi hauhitaji kustaajabu ya Musa uyaone ya Firauni. Unaweza ukastaajabu ya Ludiva na ukayaona ya Ambaruti. Sasa kuna mwanamama mmoja kutoka nchini Guinea, yeye amekamatwa na polisi nchini humo baada ya kudaiwa kuwa na uwezo wa kuombea watu huku akiwa amesimama juu ya maji. Inaelezwa kuwa Fanta Sangare alifika sehemu ya bahari kisha akaweka mkeka wake juu ya maji na kusimama na kuanza kutoa maombi huku akitaka watu waseme shida zao awasaidie, sababu ana talanta hiyo kubwa ndani yake. Mwanamke huyo wa ajabu pia alifichua kwamba alikuwa akiombea Guinea hasa baada ya kujifunza utabiri wa Mofa Sore Duno kuhusu utawala wa junta. Katika moja ya kauli yake alinukuliwa akisema, hivi karibuni nilikuwa karibu na mama yangu wakati niliposikia kuwa mambo hayaendi vizuri kabisa huko Conakry. Wakati Mofa Sore aliposema kutakuwa na mapinduzi dhidi ya Doumbouya, niliamua kusitisha safari yangu na kuanza kuiombea Guinea kwa kuwa ni nchi ya wajomba zangu, alisema Fanta Sangare. Kwa upande wake, lengo halikuwa kumfurahisha rais wa mpito. Aliendelea kusema Fanta Sangare kwamba kitendo ambacho nimekichukua hivi punde sio kujisifu au kumfurahisha rais wa jamhuri. Nilifanya hivyo kwa ajili ya furaha ya wagine wote, nilifanya hivyo kwa ajili ya amani ya taifa hili, kwa sababu ni nchi ya wajomba zangu. Aliweza kusema Fanta Sangare, kwa kweli mali ina uwezo wa kutatua matatizo ya kijamii na kuponya magonjwa kadhaa, na hivyo ndivyo ambavyo aliwaeleza wandani wake. Sasa hata hivyo, imegundulika kuwa Fanta Sangare alikuwa ameshaandaa sehemu yake iliyokuwa na meza ndefu ndani ya maji ambayo alikuwa akiweka mkeka wake na kufanya ibada ya kudanganya watu. Sasa niambie hapa kibongobongo, unafikiri Fanta Sangare angepata waumini wangapi? Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV.